Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Tusome ndugu zangu ili tujue, tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tuepuke sana dawa za kununua. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viombe. Wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara yoyote wala masharti. Tutafute pesa ndugu zangu, pesa ndio kila kitu, pesa ndio kila kitu, pesa ndio ufunguo wa kila jambo. Kwa hiyo inshallah usikate tamaa kwenye kuendea mafanikio. Yana changamoto, yana vikwazo vingi sana. Nakupa njia ukitaka kujikinga. Hii dawa mjarabu sana. Natoa dawa hii ndugu zangu sio kwa ubaya, kwa nia njema, kujikinga na ubaya. Mtu yoyote anayekuja kukufanyia ubaya, mtu yoyote anayekuja kwako kwa kukusudia ubaya, mtu yoyote ambaye anayekukusudia wewe ubaya, mchawi, mwizi na kadhalika, polisi, kwa ubaya lakini. Kwa hiyo hii ni njia natoa kukinga kwa ubaya. Utapotea hata kuona, au akilazimisha atapata usingizi wa ghafla, hatoweza kufuatilia hilo jambo, hatoweza kukufuatilia wewe, hataweza kufuatilia kesi kama umeonewa. Yani hii ni kitu ambacho utafanya na majibu unayapata bila shaka kabisa siku moja. Haina kwamba utakaa siku 10 siku moja. Kwa hiyo ni njia ya kujikinga kwa ubaya wa aina yoyote, dhuluma ya aina yoyote, matatizo ya aina yoyote, shari za aina yoyote kwa ubaya. Inshallah utachukua mtoto mchanga ambaye kazaliwa amefariki, tengeneza mafuta kama haya ya kwangu. Chukua mtoto wa mbwa aliyezaliwa kafariki, tengeneza mafuta, weka pembeni. Chukua mtoto wa nyau ambaye kafariki, kazaliwa kafariki, yani viumbe vyote hivi vimezaliwa vimefariki, tengeneza mafuta yake. Baada ya hapo mafuta hayo kama yangu haya changanya pamoja yote, ni yangu haya nimeshachanganya yako sehemu moja. Kisha funga kwenye chupa lako zuri. Chukua na mti mzizi wa mlazalaza. Huo mzizi una habari nzito sana ukijua siri yake. Shida ndugu zangu, watu wengi dawa hawazijui siri yake, hawajui vizimba wa dawa, vizimba wafanyeje ili dawa ziwe na majibu, ziwe na nguvu. Ndio tatizo. Kwa hiyo mti wa mlazalaza mzizi wake utauchimba na wenyewe kwa manuizi ya kulaza tatizo, kulaza mbaya, kulaza atakayekusudia kwa ubaya. Weka kwenye mafuta yako, kisha funga vizuri. Nenda kwenye kaburi la zamani sana, liwe la mtoto vile vile mdogo. Hakikisha liwe ni kaburi la mtoto mdogo, liwe la muda mrefu. Ukifika pale na yale mafuta, fukua shimo refu, refu kiasi kama futi 1 hivi kwenda chini. Weka lile chupa, sema hivi: sikiliza wewe uliolala hapa, wewe ulitoka tumboni kwa mamako ukiwa mdogo, na yamkini ulikuwa hujaona wala kusikia wala kusimama. Nataka na mimi yote tena nikusudia kwa ubaya, basi asiweze kuniona wala kunifuatilia wala kusikiliza wala kusimama kunifuata kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu, hizi ni dawa mujarabu, ni mipito ambayo huwezi kupata popote, ni mipito sahihi. Ni dawa haitaki shortcut wala ujanja, hapana. Ukimaliza hapo, sema nyie mafuta ni viumbe mliokufa mkiwa tumboni, hamkuona, hamkusimama wala hamkusema, mlikuwa mmelala. Yoyote atakayenikusudia kwa ubaya kunifuata mimi fulani kwa ubaya fulani bin fulani, basi alale, asinzie wala asiweze kunifuata na asinione akijaribu kuja, na usingizi wa ajabu apate kama nyinyi mlivyotoka mkiwa mmekufa, hamkuweza kuona wala kusimama wala kusema chochote, basi na mbaya yote inshallah. Ndugu zangu, hii ni dawa mjarabu sana. Baada ya hapo, ifukie dawa yako hapo, ikae siku 30. Hesabu siku 30, zisizidi wala zisipungue. Siku 30. Siku ya 31 wenenda katoe dawa yako sasa, usiweke ndani. Hii dawa ipo tayari, usiweke ndani. Unatumiaje dawa hii? Kwanza utapaka katikati ya utosi, ni katikati ya utosi tu, sehemu moja hapa juu kwenye nywele, au utachanja hayo mafuta kidogo sana, unachanja chale moja katikati, unapaka kwa manuizi. Ndugu yangu, yoyote atakayekusudia kwa ubaya Hatari sana. Kwa hiyo inshallah tutumie dawa hii kwa njia nzuri, tusifanye kwa ubaya wala tusifanye kwa njia mbaya inshallah. Na Sheikh Igwe, ukitaka nikuagizia mafuta haya yapo tayari, yapo tayari kabisa ambayo nimeshayaandaa. Kwa hiyo hapa sasa hivi naenda kuyaweka makaburini. Kwa hiyo yatakaa siku 30 kule, inshallah yatakuwa tayari kwa kazi. Ukiweza kuandaa andaa, tumia hivyo, inshallah utaona maajabu yake Sheikh Igwe.